Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2016 ulipigwa mpira mwingi sana kama uliopigwa jana wa Bayern na Real Madrid.
Ndio.
Ila 2016 hiyo iliwakutanisha Bayern Munich na Juventus.
Turin.
Vijibibi vya Turin, vibibi vya Turin. Sasa mwaka 2016 mwezi wa 3 tarehe 16 uwanja ulikuwa ule ule Allianz Arena. Na mechi ilisha hivyo hivyo, Bayern alishinda goli 4. Ila wakati huo Juve alikufa goli 4-2. Mechi ya kwanza walicheza kule Allianz Turin Italia, Juve akatoka sare ya 2-2 na Bayern Munich.
Ndio.
Wakaja sasa Ujerumani Allianz Arena. Allianz Arena Bayern, Juve walianza kama walivyoanza Madrid jana. Walianza kushinda goli la kwanza dakika ya 5 Paul Pogba, akaja akapiga goli la pili Juan Cuadrado. Na wao mpango ulikuwa kama Madrid, walipaki basi wakawa wanapiga counter Juve. Wakati huo Juve kocha wao alikuwa Massimiliano Allegri.
Ndio.
Wakati huku Bayern Munich kocha alikuwa Pep Guardiola. Kwa hiyo mpaka wanakwenda half time, Juve anaongoza 2-0, aggregate inasoma 4-2. Bayern Munich bwana wana haya matukio ya kucheza mechi za mtoano na unapigwa mpira mwingi.
Ndio.
Hiyo ilikuwa hatua 16 bora, jana ilikuwa hatua robo finali, lakini hiyo ninayokupa mimi ilikuwa 16 bora, ulipigwa mpira mwingi sana Allianz Arena mzee. Kipindi cha pili Bayern wakapata goli kupitia kwa Robert Lewandowski kabla ya Thomas Muller kuja kusawazisha goli la pili kwenye dakika za nyongeza huko 90 kuendelea. Bayern wanasawazisha, goma inakuwa 2-2. Mechi inakwenda kwenye dakika za nyongeza 30 extra time. Hapo bwana ndipo maajabu yalipotokea. Unaliona goli la jana la upande ule ambalo Madrid kapigwa kipindi cha pili, goli la Luis Diaz na la Michael Olise, ndo goli lile lile Juve walikufa kwenye extra time.
Ndio.
Goli lile lile. Na ndo goli lile lile Thomas Muller alisawazisha magoli ya Bayern upande ule ule, yeye na Lewandowski mwaka 2016. Sasa mwaka 2016 walivyoenda kwenye extra time, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Thiago Alcantara. Hichi kidume kilikuja kikapiga 1-2 na Thomas Muller wakapiga chuma cha tatu. Wakati Juve wanajitafuta kupata goli jingine, kwa sababu wakati huo goli la ugenini sheria ilikuwepo. Kwa hiyo kama Juve angesawazisha goli la tatu ikawa 3-3, mechi ya kwanza kule walitoka 2-2, maana yake Juve alikuwa anakwenda robo finali kwa sababu ana idadi kubwa ya magoli ya ugenini.
Idadi kubwa mabao.
Basi bwana, kuna mwanamume huyo alikuwa akatolewa kwa mkopo kutoka Juve kaja Bayern. Alikuwa anakula winga ile ile anayocheza Michael Olise. Alikuwa anaitwa Kingsley Coman. Sasa hivi huko Saudi Arabia anakipiga na Cristiano Ronaldo timu moja Al Nassr. Basi ilipigwa kaunta moja hiyo kama jana vile ile goli alopiga Michael Olise. Upande ule ule goli la vile vile la kukevu kama vile, ila yeye Kingsley Coman naye alipiga kwa mguu wa kushoto. Sasa tofauti ya Olise na Coman, Coman anapiga miguu yote miwili.
Ndio.
Olise anatumia mguu wa kushoto sana. Basi ilichukuliwa ngoma ile akawapindua watu Kingsley Coman, alafu akakevu vile vile alivyofanya Michael Olise jana dhidi ya Real Madrid. Bayern mechi inaisha, wameshinda 4-2, aggregate inasoma 6 kwa ngapi? 6-4. Na jana Bayern kashinda kwa aggregate ya 6-4.
Kwa nne.
Ukipata muda kaangalie, andike tu Bayern versus Juventus mwaka 2016, watakuletea mechi ilisha 4-2. Hiyo mechi ilipigwa mpira mwingi sana kama ilivyokuwa jana.
Kwa hiyo ni kukopi na kupesti tu.
Kama ilivyokuwa jana. Ndio maana nimekupa matukio. Umeona goli ile ambalo jana upande ule alofunga Luis Diaz na Michael Olise. Ndio upande ule ule Lewandowski na Muller walichomoa ndani ya dakika 90, mechi kesha 2-2. Walivyoongezwa extra time, extra ya kipindi cha pili, extra ile ya wanacheza Bayern na Juve, upande ule ule tena Thiago Alcantara, Kingsley Coman wakaiangamiza Juventus.
Wanaweka chuma.
Juventus ambayo imetimia ina Pogba, Claudio Marchisio, Sami Khedira, Bonucci, Chiellini, Gigi Buffon golini, Alvaro Morata yuko mbele, Juan Cuadrado walikufa.
Bado watu wakashonwa.
Huo msimu bwana, isivyo bahati kwa Bayern Munchen, walienda wakatolewa kwenye mashindano. Unajua walitolewa na nani? Atletico Madrid. Atletico huo msimu alipiga Bayern, alipiga Barcelona. Robo alimpiga Bayern. 16 bora nini nusu finali akaenda akampiga Barcelona.
Afu akutana na mwamba.
Finali akaingia Madrid na Atletico Madrid, ilichezwa San Siro Italia. Madrid anaenda kumfunga Atletico kwenye mikwaju ya penalty. Dakika 90 zimeisha 1-1, 120 hawajafungana, matuta Madrid wanaenda kushinda kwa penalty, penalty ya ushindi anapiga Cristiano Ronaldo. Lakini huku nyuma Bayern alienda akatolewa na Atletico Madrid ambaye yeye naye yuko nusu finali sasa hivi na Arsenal.
Na kuna uwezekano wa kukutana fainali.
Na haya mambo yamekuwa yakijirudia hata msimu huu umejirudia kidogo mechi ya Barcelona na Atletico. Barcelona walikuwa na wakati mgumu mwaka 2016 wakati wanafungwa na Atletico. Kwa sababu Barcelona alikuwa bingwa mtetezi, alafu Barcelona alienda hakuamini, alienda alikufa chuma 2-0 kwa Atletico. Hiyo mechi ya kwanza ya Atletico na Bayern Munchen, hiyo mechi cheo mimi nilitoroka nyumbani kwenda kuangalia mpira nje kibanda umiza. Nilitulia umelala, nikafungua milango, geti, nduki.
Yule.
Nikaenda kuangalia hiyo mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza Bayern anakufa 1-0. Goli la Atletico anafunga Saul Niguez. Wakati huo Atletico wako kwenye uwanja mmoja unaitwa Vicente Calderoni. Huo uwanja ulikuwa upande mmoja hivi, mashabiki kwenye jukwaa lao, chini magari yanapita huku nje. Basi mechi ya pili Allianz Arena, Bayern alienda akashinda 2-1. Walienda wakatoka sare sikumbuki, lakini Bayern alienda akafa kule. Yaani jumla ya matokeo Bayern akaondoshwa, Atletico anaingia nusu, anakutana na Barcelona, anamtoa, anakutana na Real Madrid, msimu unamalizika hivyo. Kwa hiyo mechi hizi ukizifuatilia kwenye matukio, huwa kuna baadhi ya matukio yanajirudia. Kwa hiyo nikasema si haba kibwagizo cha leo nirudi na kumbukumbu hiyo ya mpira ulipigwa mwingi na aggregate Bayern alishinda 6-4 kama ilivyokuwa jana kwa Madrid.
Wape watu kibwagizo. E bwana, tunaondoka hivyo na Diamond Platnumz anakuambia kesho, miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka kitambo sana.
Singo niko form 1. Kama sio form 1 sikumbuki, lakini nilikuwa mdogo.
Miaka kama 13 imepita hivi.
Nilikuwa mdogo mdogo hapo.
Sawa bwana. Mimi naitwa Cheo Tengano, Chisano alikuwepo, Peter Lugendo alikuwepo. Kesho ni siku tukutane.